Hatimaye leo Januari 14 mwaka 2022, Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha inayosikiliza shauri namba 27 mkwaju 2021 la uhujumu uchumi Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake sita imewakuta na hatia ya kesi ya kujibu watuhumiwa hao wote saba katika kesi hii. Hakimu mkazi anayesikiliza shauri hili Daktari Patricia Kisinda ameieleza mahakama kuwa hayo yametokana na ushahidi wa mashahidi 13 wa Jamhuri waliowasilisha ushahidi wao hapa mahakamani na vielelezo 12. Lakini pia Hakimu Patricia Kisinda akaongeza kusema kuwa hiyo pia imetokana na sheria ya uhujumu uchumi kifungu namba 41 cha makosa ya uhujumu uchumi baada ya marekebisho ya sheria hiyo mwaka 2019, lakini pia kifungu namba 230 sura ya 20 cha makosa ya jinai baada ya marekebisho ya sheria mwaka 2019, na kuwataka watuhumiwa hao wote wajitetee ama watoe ushahidi wao hapa mahakamani chini ya sheria hiyo. Baada ya hayo, wakili wa upande wa utetezi, wakili kiongozi Moses Mahuna akaiambia mahakama kuwa hawana pingamizi juu ya swala hilo, lakini kutokana ni ghafla, wakaiomba mahakama waweze kujipanga ili waweze kuleta au kuwaandaa mashahidi wao pamoja na vielelezo ambavyo hakuitaja idadi yake, lakini akaeleza mahakama watakuwa na mashahidi wasiopungua 10 hapa mahakamani, ambapo akaiomba mahakama iwapie muda waweze kujiandaa au kuandaa ushahidi huo. Hoja ambayo imeungwa mkono na mawakili wa upande wa Jamhuri, ambapo baada ya hapo hakimu anayesikiliza shauri hili Daktari Patricia Kisinda akaieleza mahakama kuwa tarehe 17 Jumatatu mwaka 2022 ndiyo siku ambao watuhumiwa hawa watakuja kutoa utetezi huo hapa mahakamani ama ushahidi juu ya mahakama hii kuwakuta na kesi ya kujibu. Kumbuka tu kesi hii ni ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake hao sita: Enoki Togolani, Watson Mwaumange, Nathan Msuya, John Odemba Aweyo, Jackson Macha na Sylvester Nyegu, ambapo hapa awali ilielezwa kuwa walijipatia kitita cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Evarist Mroso, ikiwa ni kinyume na sheria, wakimtisha kutoa taarifa zake za ukwepaji kodi. Baadhi ya mashtaka ambayo yanawakabili hapa mahakamani ni Lengai Ole Sabaya kuongoza genge la uhalifu, lakini pia matumizi mabaya ya madaraka, utakatishaji fedha pamoja na rushwa. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiti wa Daily News Digital, lakini pia sisi ni Daily News, sisi ni Sunday News na Sport Leo kwa habari za michezo na burudani. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la Habari Leo _TZ. Tukutane tarehe 17 Januari, ambapo siku ambayo watuhumiwa hawa wataanza kujitetea hapa mahakamani. Asante, endelea kuwa nasi.